Mtazamaji wa TBConline, bado tuko kwenye geti la kuingilia mashabiki wa soka, hasa hii timu ya wananchi, na leo wanaenda kushuhudia na kuadhimisha siku yao ya wananchi. Mambo mengi yanafanyika ikiwa ni pamoja na kutambulisha kikosi chao ambacho kitawakilisha kwenye msimu huu wa mwaka 2021 2022 hapa kwenye mechi za kitaifa na kimataifa. Cheki foleni hiyo, ni foleni ya mashabiki wanaendelea kuingia uwanjani na tayari kuendelea kufuata utaratibu kwenda kujua ni kitu gani wanaenda kutambulishwa leo. Niko na mashabiki, nitaendelea kupiga nao stori mbili tatu. Eh bwana, mambo vipi?
Safi, hali yako?
Hebu niambie unaitwa nani kwanza?
Naitwa Masudi Abdalla Likonda,
Umetoka hapa hapa mjini au umetoka hapa?
Mbagala.
Kutoka Mbagala. Tunaona mmetokeza kwa wingi sana kuingia uwanjani leo na mnatambulishwa kikosi chenu ambacho kitawakilisha mwaka huu. Hebu niambie matarajio yako ya kikosi cha Yanga mwaka huu.
Mimi sina wasiwasi na kikosi changu mwaka huu. Tunatarajia tutaanza kucheka leo mpaka wakati ujao. Labda wenzetu tu.
Kwenye mashindano ya kimataifa, mechi kubwa kabisa ambayo mnaanza nayo mnakutana na Liver. Matarajio yako ni yapi kwenye gemu yenu ya Yanga na Liver? Ukiangalia ile ni timu kubwa sana.
Wasiwasi kidogo kwao, lakini wakishafika hapa shughuli wataiona.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi kabisa.
Lakini ile wanasema ni timu kubwa sana kwa Afrika.
Hata iwe nani. Unakumbuka Zamalek ikapigwa, Al Ahly ikapigwa hapa na Simba, na ile ndio timu yetu bingwa ya kimataifa mara kadhaa, lakini imekuja imelia hapa. Sasa huyo unayemsema huyo naye atakuja ukiona cha moto kama hao wengine.
Ya mtazamaji wa TBConline, inaendelea kupiga stori mbili tatu na mashabiki wa Yanga ambao wako kwenye foleni wanaingia uwanjani. Mambo vipi?
Safi, nakwaje babu?
Hebu niambie unaitwa nani na umetoka wapi?
Naitwa Ramadhani Rajabu, natokea Lugoba.
Goba.
Lugoba Chalinze.
Nataka uniambie matarajio yako kwenye game ambayo mnakutana nayo ya kwanza ya kimataifa, Yanga na Liver. Matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni ushindi tu. Yanga ushindi kama kifo. Yaani lazima washinde.
Na wasiposhinda?
Lazima washinde, haiwezekani bila kushinda, lazima washinde.
Na kukumbusha tu kwamba hilo ni timu ambayo iko kwenye renki za juu sana sasa hivi kimataifa. Una wewe Yanga uko kwenye level fulani, wewe kipi kinakupa jeuri kwamba lazima ushinde?
Mimi lazima niwe na jeuri kutokana na usajili niliofanya, najiamini kwa asilimia zote 100. Hatusiachi hata asilimia 1, 100. Nashinda kwa ushindi wa asilimia 100.